Kiswahili. Benjamin alipigwa na butwaa. Mke wake aliyetoweka miaka 3 iliyopita, Anna, ghafla alitokea mbele yake. Lakini yeye alikuwa ameshamuoa rafiki mkubwa wa Anna, Linda. Kwa hofu kwamba Anna anaweza kumdhuru Linda, alikimbia mbele na kusimama mbele yake, akimlinda kikamilifu. Alichokuwa hakijui ni kwamba Anna hakuwa mwanamke yule yule tena. Sasa alikuwa ameolewa na tajiri mkubwa kuliko wote. Miaka 5 iliyopita, Linda alikuwa hana makazi na hana pa kwenda. Alipiga magoti chini, akilia na kumsihi Anna amlipie ada ya chuo. Aliahidi kuwa angelipa wema huo kwa maisha yake yote. Anna alimwonea huruma na kumchukua. Lakini wema huo uligeuka kuwa usaliti. Linda alianza uhusiano wa siri na Benjamin ili kuchukua nafasi ya Anna. Alifanya jambo la kikatili sana. Aliongeza kiasi kikubwa cha dawa za kuharibu mimba kwenye supu ya Anna. Anna hakuwa na habari. Hata alimfariji Linda akisema hakuwahi kutarajia chochote kama malipo kwa kumsaidia. Alitaka tu Linda awe na maisha bora. Linda alijifanya kuwa na shukrani kwa nje. Alisema hatawahi kusahau wema huo. Lakini wakati huo huo akampatia Anna ile supu yenye sumu. Anna aliinywa bila kusita. Linda alitazama kimya kimya, akifikiri kwamba ikiwa kweli alitaka abadili hatima yake, basi alipaswa kuachia nafasi yake kama Bikas. Benjamin. Muda mfupi baada ya hapo, Anna alikuwa amelala kwenye meza ya upasuaji. Alipomuuliza daktari kama ni mvulana au msichana, daktari alimwambia kwa masikitiko kuwa mtoto hangeweza kuokolewa. Anna alichanganyikiwa kabisa. Alijaribu kumpigia simu mume wake, lakini sauti upande mwingine ilikuwa ya Linda iliyojaa kejeli. Benjamin alipowasili, Linda alibadilisha msimamo wake mara moja. Alijifanya kuwa dhaifu na kulia, akimtuhumu Anna kwa kumtukana. Benjamin hakuuliza chochote. Alimfokea Anna kwa hasira. Ni pale tu Anna aliposema mtoto amepotea ndipo alipogundua kuna kitu hakiko sawa. Lakini alipojaribu kuondoka, Linda alijifanya kuwa mgonjwa mahututi. Alitishia hata kukatisha maisha yake mwenyewe. Benjamin alithibitiwa kikamilifu. Alitupa lawama zote za kuharibika kwa mimba kwa wivu wa Anna. Aliamini kuwa talaka pekee ndiyo ingemtuliza Linda na kumwokoa. Anna, ambaye alikuwa ndiyo kwanza amempoteza mtoto wake, alilazimika kusaini karatasi za talaka. Alipoteza kila kitu: mume wake, mtoto wake na familia yake. Na mtu aliyekuwa nyuma ya haya yote alikuwa msichana yule yule aliyewahi kumsaidia. Miaka 3 baadaye, katika uwanja wa ndege wa Jiangcheng, Benjamin alikuwa amejaa ujasiri. Alikuwa anakwenda kukutana na Jack, mtu tajiri zaidi mkoani humo na mwenyekiti wa kikundi cha Tiantian. Ikiwa angefanikiwa kupata mkataba huo, maisha yake ya baadaye yangekuwa yamenyooka. Pembeni yake alisimama Linda, sasa akiwa naye rasmi. Walikuwa tayari wanawaza kampuni yao kuingia kwenye soko la hisa na kuwa matajiri wakubwa mjini. Kisha sura iliyozoeleka ikatokea. Anna, Benjamin na kikundi chake walianza kumkejeli mara moja. Walidhani mwanamke huyu aliyechoka alikuwa amesikia habari za mkutano wake na akaja kumwomba amrudishe. Alimtazama kwa dharau, akikosoa mwonekano wake. Hata alitupa pesa chini kama vile Anna alikuwa ombaomba. Machoni pake, mume aliyefanikiwa ndiye alikuwa msaada pekee wa Anna na alikuwa ameshamoteza. Anna alimpuuza na kutembea moja kwa moja kuelekea chumba cha watu mashuhuri VIP. Hili lilimfanya Benjamin awe na uhakika zaidi. Alimvuta Linda na kumfuata, akiendelea kumdhalilisha. Aliamini Anna ametumia kila alicho nacho ili tu apate upenyo wa kuingia huko na kuomba msamaha. Linda alichochea hali hiyo. Alidai kuwa Anna amekanyaga viatu vyake vya gharama vilivyotengenezwa maalum na akadai fidia na msamaha. Wafanyabiashara waliokuwa karibu walijiunga, wakimwita Anna mchuma jasho wa watu asiye na aibu. Wakati huo, Linda alijisogeza karibu na kumnong'oneza siri ambayo ni wao wawili tu wangeweza kuisikia. Alimwambia kuwa wakati wa ujauzito wa Anna, yeye Linda alikuwa akiongeza dawa kali za kuharibu mimba kwenye supu yake ya kila siku. Ile hali ya unyogovu ilikuwa ya bandia kabisa. Ukweli huo ulimpiga Anna kama kisu. Maumivu na hasira za miaka 3 zililipuka zote kwa mpigo.
Anna aliinua mkono wake na kumpiga Linda kofi zito la uso. Benjamin alikasirika sana. Hakuomba maelezo yoyote. Aliamini tu kile alichokiona. Alimshika Anna mkono na kuinua wake ili ampige. Lakini kabla hajafanya hivyo, mkono wake ulizuiliwa hewani na mtu mwenye nguvu zaidi. Mlango wa chumba cha VIP ulifunguka. Mwanamume mwenye mvuto wa hali ya juu aliingia. Jack, mtu ambaye kila mmoja alikuwa akimsubiri. Benjamin na wengine walibadilisha tabia zao mara moja na kukimbilia mbele kumpendekeza. Hakuna hata mmoja wao aliyeona kuwa macho ya baridi ya Jack yalikuwa tayari yamemlenga Anna aliyekuwa pembeni. Alimzaba Benjamin kofi la uso na kumpiga teke Linda kando. Kisha akaweka wazi kuwa hakutakuwa na ushirikiano wowote wa kibiashara milele.